Tunafanya kazi na kazi zingine mpaka tunaona aibu hata kuziangalia. Yaani hata sisi wenyewe tunashtakiwa na dhamiri zetu. Lakini unatakiwa ufanye kazi alafu ukiangalia na wewe unafurahi kwa jinsi ulivyoifanya. Kama ni mwalimu, fundisha mpaka watu siku ukihama kwenye shule watoto wanalia, au shule mwalimu mkuu anasikia vibaya kwamba kuna mtu wa maana hapa ametoka. Umeacha alama pale. Lakini sio mwalimu ambaye anajulikana kwamba aya afadhali huyu mwalimu kwa kutegea, jamani, aya alikuwa amezidi. Tunashukuru amehamishwa. Tulishindwa hata sisi tumfanyeje. Fanya kazi. Fanya kazi. Sio kwa sababu unasimamiwa, hapana. Ifanye kazi kama furaha yako. Fanya kazi mpaka watu waseme jamani, mtu fulani anafanya kazi. Kuna shule yetu moja hapa Tarime Sekondari. Kuna baba mmoja alikuja mwalimu mkuu mahala pale. Shule yetu ilikuwa inafanya vibaya sana. Mimi nilikuwa ni board member wa Tarime Sekondari. Yule mwalimu alipokuja, yule mwalimu alikuwa kijana mdogo. Jambo la kwanza, alikaa na staff yake vizuri na wale staff walimpenda. La pili, akawa muwazi kwenye mapesa za shule. Akawa na uwazi, watu wanaona zile hela zinavyotumika. Ile Tarime Sekondari ilianza kufanya maajabu. Akawaahidi walimu, ukitoa grade A katika ile kila A utakayotoa lazima upewe hela. Ile shule ya Tarime Sekondari ilikuwa kama private. Ilikuwa inapiga hapo maajabu hapo. Wanafunzi wanapiga A. Sio kama ni wajinga, walimu ndio hawapo. Lakini walimu wakiwepo, walimu wanafunzi wana akili nzuri. Walipiga hapo mpaka serikali ikaja ikasema wewe tunakuhamisha hapo. Akaenda huko wakampandisha wakampa cheo. Hapa hapa Tarime. Yaani ilikuwa hakuna haja ya kupeleka private. Sasa kuna mtu mmoja ameamua kufanya kitu. Unajua, ngoja niwaambie nyinyi WATANZANIA, fanyeni kazi, acheni mambo ya kutegea, mnaharibu serikali na mnaleta uchumi wa nchi kushuka chini. Kazi kulaumu serikali, wewe umefanya unazalisha kiasi gani? Watu wanaingia ofisini ana saini, ameingia saa 2, alafu anaondoka anakuja saa 9 kasoro robo ana saini kwamba sasa ametoka kazini. Kazi nchi itaenda wapi? Watu wakati fulani, kuna waziri mmoja mkuu wa nchi yetu, sitamtaja jina, alisema kamateni viti ambavyo havina viongozi ambao wanakaa pale wafanyakazi, vikamateni. Maana watu wanatoroka kazi. Itanajisifu kweli, kumbe ametoroka kazi ya Mungu. Hii nchi ya Tanzania ni mali ya Mungu, sio ya mtu. Ni mali ya Mungu, lazima ifanyie uaminifu katika kazi unayofanya. Mpe Yesu makofi mengi.